Aliyekuwa mpenzi wa zamani wa Juma Jux Karen Bujulu amevunja ukimya kwa mara ya kwanza na kuamua kuweka mambo wazi kuhusu kuvunjika kwa mahusiano yake ya kwanza kabisa. Kupitia ujumbe ambao ameuchapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram, Karen amefafanua kwamba yeye hakuchiti katika uhusiano wake wa zamani, bali yeye ndiye aliyechitiwa. Akasema, sikusaliti, nilisalitiwa. Ameeleza kuwa alijitahidi kuvumilia na kusamehe mara kadhaa, lakini hatimaye alifika kikomo na kuamua kuondoka kwa ajili ya usalama wake. And of course ni mwanadada Karen Bujulu ambaye alikuwa ni mpenzi wa zamani wa Juma Jux. Reina, unapozungumza Juma Jux amefunga ndoa na Priscilla, mwanadada kutoka pale nchini Nigeria ambaye alikutana Rwanda, na ndoa imekuwa ni ya kipekee. Of course ili damshi kinoma noma hapa Dar es Salaam. Hakuishia hapo, Karen Bujulu alisema kwamba licha ya kuamua kutosema lolote awali, Karen anasema kila anachochapisha mitandaoni bado watu wanageuza kuhusishwa na uhusiano wake wa zamani, jambo ambalo linaendelea kumuumiza. Anasema kwamba amesha move on na amepona, anaahidi hataki chochote wala mtu yeyote wa zamani. Karen amehitimisha kwa kutuma ujumbe wa amani kwa wote, huku akiomba heshima ifate mkondo. And of course ni moja kati ya story ambayo imezidi kuchukua nafasi zaidi.